Hawa ni mafundi cherehani wako mpaka kule, walikuwa wanashonea eneo la pale mbele kwenye vibanda vipya. Chama cha Mapinduzi walipoamua kufanya marekebisho, waliambiwa waondoke, kwa sababu wafanyabiashara wote walio ndani ya hili soko wanalipa kodi Chama cha Mapinduzi, kwa maana wamepangishwa na Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana ukuta kwenye ule mgogoro wa zile meza zile, Chama cha Mapinduzi wana uwezo wa kufanya chochote kwa sababu wao ndio owner. Wana uwezo wa kumtoa yoyote wakamweka yoyote wanaomtaka wao pindi tu mkataba unapoishwa na mpangaji aliyepita. Sasa hawa mafundi cherehani hawatambuliwi na Chama cha Mapinduzi. Jamani, naongopa mafundi? Sasa mbona hamsemi? Tunavyozungumza, Chama cha Mapinduzi wapo kwenye mpango wa kuwafukuza hapa walipo. Wanataka wajenge vibanda tena vingine. Tupo kwenye mgogoro mkubwa sana kati ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa soko. Sisi viongozi wa soko tunapinga kwa sababu moja, hili eneo ni dogo. Mheshimiwa Waziri, kama unavyoona hapa, hii distance wanataka wajenge kibanda cha mita 3 kwa tafsiri ya futi 9. Isitoshe, Mheshimiwa Waziri, kile ni choo ambacho wafanyabiashara wanakitumia. Tuna kadhia ya kuzibua hizi chemba kila mwezi kwa sababu zinaziba kulingana na zile ule uchafu ambao wanautupia mle. Sasa kama kila mwezi tunazibua hizi chemba, mtu anasema anataka aje ajenge kibanda juu ya chemba, tutazibuaje?
Pointi kubwa ya kwangu au uoni, sisi kama vijana upande wetu wa wauza matunda, eneo hili tulikuwa tunakaa lilikuwa eneo la wauza matunda, tulifukuzwa kama mbwa. Tunamshukuru Mungu, tulihangaika sana, tulihangaika sana, tuliozesha vitu vyetu vilioza, lakini Mungu ni mwaminifu, hamtupi mja wake. Tukaenda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya tunakushukuru sana, alitutafutia eneo la poli. Mimi nasema ni poli kwa sababu alikuwa hakai mtu na ni polini kweli, ndipo tulipo mpaka saizi. Waziri, kilio changu ni kwamba pale tulipo ni peusi, ni giza, yani usiku, maana vitu vyetu tunauza mpaka usiku, lakini ukifika usiku ni giza, hatuna hata taa. Waziri, tunaomba sana ututafutie hata taa tuwe, yani tunakushukuru sana katika hili, tunaomba utusikilize.
Kwanza nataka nizungumze. Mheshimiwa Rais kama kiongozi wa taifa hili hajaidhinisha mahali popote wanawake wanaojishughulisha na shughuli kama hizo wanyanyaswe. Hayo sio maelekezo yake. Sasa tayari kuna hatua imepigwa, nimeambiwa mmeenda mmepatiwa eneo. Mkurugenzi, yuko wapi mkurugenzi? Naomba nenda kwenye eneo la wakina mama, tengeneza miundombinu yako vizuri. Wanadai kitu kidogo sana. Taa ni nini jamani? Twende tuweke taa katika kipindi hichi ambacho tunaendelea kuwatengenezea mazingira mazuri. Moja ya mkakati mkubwa sana wa serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia, anasema anataka kuboresha mazingira ya wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa naomba jambo lifanyike kwa gharama za halmashauri, najua mnaliweza, mazingira yatengenezwe ili wamama hawa wafanye kazi zao katika mazingira ambayo ni mazuri. Inaonekana kuna vitu hapa haviko sawa, na hivi ndio vitu ambavyo vinapaka matope serikali, lakini pia na Mheshimiwa Rais. Hata kama tunataka tufanye maendeleo, lakini hawezi akawa ni maendeleo ambayo yanawaumiza wengine na kuwapotezea wengine ajira zao pia. Nimeagiza usitishaji, wasitishe kwanza mchakato mzima wa marekebisho ambao wanataka kufanya sasa. Wakae na wale mabinti wanaojishughulisha na ushonaji, wazungumze nao, waelekeze kitu kinachotaka kufanyika, na kama ni lazima hao mabinti waondoke hapo, wawatafutie sehemu sahihi ya kwenda kufanya shughuli zao, lakini wasiwaache kama yatima, wasiwaache kama yatima. Mheshimiwa Rais anataka vijana wanaojishughulisha katika nchi hii waendelee kutengenezewa mazingira mazuri, na sisi kama wizara tutasimamia kuhakikisha vijana wote wa kike kwa wa kiume wanaopambana kutafuta kipato chao cha kila siku wanaboreshewa mazingira na hawakwamishwi na watu wachache ambao wanafanya mambo yao kwa maslahi yao binafsi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.